I am telling you the truth. Mungu ni mwaminifu. Hajawahi kuacha kuwa mwaminifu. Yamkini unaliombea jambo kila siku huoni likibadilika. Lakini kwa nini huoni mabadiliko ndani yako? Kuna mabadiliko ndani yako. Kuna jambo unaliombea, unaona kwa macho yako halibadilika, lakini kuna mabadiliko ndani yako. Mbona ulikuwa huwezi kuomba dakika 3, sasa hivi you can pray for 2 hours. Haya sio mabadiliko. Sio mabadiliko hayo. Ulikuwa huwezi kusoma neno, mbona sasa unaweza kusoma neno? Haya sio mabadiliko. Haleluya. Ulikuwa huwezi kumsikia Roho Mtakatifu, lakini mbona sasa unamsikia Roho Mtakatifu? Haya sio mabadiliko. Hicho ndicho tunachokitafuta, kupata muda mrefu wa kuongea na Baba yetu aliye mbinguni. Hicho ndicho tunachokitafuta, kupata nguvu zaidi za kwenda mbele ya Baba yetu aliye mbinguni. Hicho ndicho tunachokitafuta, kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu. Hicho ndicho tunachokitafuta. Ameweka juu mbele yako. Watu wengi sana wanakwenda gym. Kule gym kuna sections na sections. Kuna sections ya vijana tu, vijana fulani kabla ya miaka 40 hapo. Kuna section ambapo wamening'iniza vitu vizito, alafu wanavaa gloves namna hii, wanafanya mazoezi wa kupiga ngumi ile vitu, wanafanya mazoezi, wanasema I need 6 packs. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ndio changamoto yako, iko pale. Imening'inia, iko pale. Hata unapopiga ngumi kiasi gani iko pale. Unapopiga ngumi ndio Bwana inazidi kukusogelea. Unapopiga ngumi tena inazidi kukusogelea. Unapiga ngumi na huku na huku inazidi kukusogelea. Ulipokuwa unaanza kufanya mazoezi ya namna hiyo, mikono yako ilikuwa kama mayai fulani tepe tepe namna hii. Lakini unapoendelea kupiga ngumi unaendelea kuwa mkakamavu. Unaendelea kupiga ngumi, unaporudi nyuma changamoto inakusogelea. Unaendelea kupiga ngumi. I am telling you the truth, unakuwa imara zaidi na zaidi, hata kama bado iko pale. By the time Mungu anaitoa mahali pale, you are a giant man. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini ukaonekana kuwa ni mwanamke umevaa sketi na blouse kama Neema alivyovaa namna hii, lakini spiritually you are a giant man. Hallelujah! Hallelujah! Mungu anakuandaa kwa ajili ya makubwa yajayo, ambayo alikuwa anataka mtu giant man. Hakutaka mtu mwenye nyama tepetepe za mikono, alitaka six pack zijipange sawa sawa. Anapoachia baraka mbele, utaweza kukanyaga juu ya baraka na kuendelea kumtafuta Yesu Kristo. Hallelujah! Hallelujah! So spiritually tuko sawa sawa, tunapiga inarudi, tunapiga inarudi. Mungu anakuambia mwanangu, nipo. Hiyo changamoto unaiona, lakini I am just here. Nipo hapa, siondoki, hakuna uharibifu. Niko hapa, niko kwenye nyumba yako, nipo kwa watoto, niko hapa. Endelea tu kufanya mazoezi, endelea kufanya mazoezi, endelea kufanya mazoezi, endelea kufanya mazoezi, endelea kufanya mazoezi. The more unafanya mazoezi, the more you eat more. You eat the word of God. The more you drink more, you drink the blood of Jesus. The more you become spiritually docile.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.